Nachukua nafasi hii kuwashukuruni sana, nyie ni ndugu zangu kweli, na mimi sitawasahau kabisa. Kwa hiyo na mimi kakangu Kadogosa nimepata nafasi hii kuwashukuru wananchi kwa dua na maombi yenu ambayo mlikuwa mnaniombea wakati napitia kipindi kigumu sana ambacho pia nilihitaji sana uwepo wa Mungu. Na kwa hakika Mungu anampa mtihani yule anayompenda, na Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hauwezi kuukidhi. Sijui anasemaje kwa Kiswahili, God does not burden a soul beyond that it can bear. Hakupi mtihani ambao utaweza kushindwa kuuhimili. Naamini ule mtihani alinipa, na alijua nitauhimili, na alijua nina watu na watu ndio nyie. Kwa hiyo jamani, nawashukuruni sana kwa dua zenu, nawashukuruni sana kwa kila kitu. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana kakangu Kadogosa. Mwaka jana mimi nilikuja hapa kama mkuu wenu wa mkoa. Mwaka huu nimekuja kama Nawanda tu wa kawaida. Kwa hiyo Simalenga, haya maisha yanabadilika sana. Mwaka jana nilikuja kama mkuu wa mkoa, leo nimekuja tu kama mwananchi mwingine wa kawaida sana. Kwa hiyo jambo zuri ni kuendelea kuishi na watu kwa ukaribu sana. Kwa hiyo huo ndio mtaji mkubwa katika maisha yangu. Na Simalenga, wewe ni mdogo wangu, naona unafuata nyayo zangu. Ishi na watu vizuri sana, kwa sababu kesho yako huijui. Kesho yako huijui, na hakuna anayejua kesho yetu hapa. Kwa hiyo na mimi nimerudi zangu Newala, napambana huko Newala, lakini jambo langu la Newala limeshaisha. Sasa msiniulize jambo gani, nitawaambia mwakani. Lakini pia niseme ukweli kabisa, mwaka jana nilikuja na mwaka huu nimekuja, nimeona tofauti ya watu. Wanasimiyu wana upendo sana. Kadogosa, endeleza hiki unachokifanya. Kwenye hicho kipindi ambacho mimi nilikuwepo hapa, hakuna kipindi serikali ya mkoa ilipata fedha nyingi kama miaka ile miwili ambayo Mama Samia nilikuwepo hapa. Haya sasa hivi atawazungumza mwenzangu. Mwakibuga tumejenga kila kitu. Kwa hakika Simiyu, Mama Samia hana deni hapa. Ni mama mwenye upendo, ni mama mkarimu sana. Na nimefurahi tunapata nafasi ya kumwombea. Viongozi wangu wa dini, na waombeni sana tuendelee kumwombea mama. Tumwombee mama, ampe maisha marefu Mwenyezi Mungu, lakini pia ndoto yake iweze kutimia ya kuhakikisha Tanzania yenye neema ambayo kila sekta ameigusa. Mimi nikipita huko barabarani, sehemu ambayo niliwahi kuishi, sehemu ambayo watu wana upendo sana katika nchi hii ni watu wa Bariadi na watu wa mkoa wa Simiyu. Wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kakangu Kadogosa, uendeleze huu mshikamano, wewe ni mtu mwema sana. Lakini nimejifunza wewe sio tu unapenda viongozi, wewe unapenda wanadamu wote. Kwa sababu ungekuwa unapenda viongozi usingenikaribisha mimi. Mimi sio kiongozi tena. Mimi ni mjumbe tu kama mjumbe wa kawaida. Sina cheo chochote, ni mwanachama tu wa CCM basi, wala sio mneki wala sio nani. Mimi ni mwanachama tu wa kawaida wa CCM, hata sio diwani pia, sio chochote. Lakini Kadogosa kanialika. Kwa hiyo nichukue nafasi kakangu Kadogosa, Mwenyezi Mungu atakulipa na baraka atakupa. Na wewe ni mtu wa watu. Nimemwona kakangu Majid pale, ni mtu mwema pia. Lakini wa Makonde wana usemi, wanasema, naomba sijui kwa Kisukuma wanasemaje, ambao ni usemi maarufu sana hata kwenye Qur'ani naweza kusema. Jamaa utanishaisha, wanasema fabi alla rabbikum atukadhibani, ni neema gani mnakanusha wanadamu kama sio neema ambayo umepata Allah, si ndio? Kwa hiyo kupewa Surat Rahman, kupewa Kadogosa ni neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe ukikanusha, siku moja tu maji yakikatika hapa, watu wote mnampigia mkuu wa wilaya, maji hamna, lakini akiwepo maji wala mtamje Mungu msema Mungu tunakushukuru kwa kuwepo kwa maji. Lakini neema ikitoka unaanza kukumbuka. Kwa hiyo Kadogosa amekuja ni neema kwetu kwa wanabariadi, Hata neema kwa watu wa Mtwara pia kwetu.
Dkt. Yahaya Nawanda ni mwanasiasa na kiongozi wa umma nchini Tanzania. Aliwahi kushika wadhifa wa mkuu wa mkoa wa Simiyu kabla ya kuondolewa madarakani. Mwezi Julai 2024, alikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kumlawiti mwanafunzi wa chuo kikuu. Mnamo Novemba 29, 2024, mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza ilimwachilia huru baada ya ushahidi uliotolewa kutokuwa na nguvu za kutosha kumtia hatiani. Baada ya kuachiliwa, Dkt. Nawanda alinukuliwa akisema kuwa namwachia Mungu.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.